Wawakilishi na wanachama, kama tunavyofahamu, Ngome SACCOS Limited inaongozwa na sheria, kanuni, masharti, sera na miongozo mbalimbali inayotolewa mara kwa mara kutoka ofisi ya Mrajis na makao makuu ya jeshi. Ili kwenda sawa, suala la mafunzo haliwezi kuepukika. Lengo la mafunzo ni kuwakumbusha masuala mbalimbali mnayosimamia ili mtekeleze wajibu wenu kwa wanachama mnaowakilisha kama inavyotakiwa, na pia kwenda kuwafundisha wanachama wenu vikosini. Mafunzo haya ni kwa mujibu wa nguzo ya ushirika namba 6 ambayo inaelekeza utoaji wa elimu, mafunzo na taratibu muhimu za chama kwa wanachama wake.
Ngome SACCOS ina wanachama zaidi ya 15,000 na mtaji wa zaidi ya shilingi bilioni 150. Kwa hivyo ni mafanikio makubwa. Pia tunajivunia kwamba wakati chama kinaanzishwa tulikuwa tunatoa bidhaa tulizokuwa tunatoa ni mikopo tu ya maendeleo, lakini kwa sasa bidhaa zimeongezeka. Tunatoa mikopo ya maendeleo, mikopo ya kilimo, mikopo ya usafirishaji, vyombo vya usafirishaji, mikopo ya biashara pamoja na mawekezo. Kuna wanachama ambao wanahitaji kuwekeza fedha zao kwa ajili ya kupata faida, basi huduma hiyo inatolewa na Ngome SACCOS.
Sisi ni wawakilishi, wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba wanachama wanapata huduma bora, ikiwa na kuwasimamia katika upatikanaji wa mikopo, kutatua changamoto mbalimbali kama wanapopata matatizo ya misiba, lakini pia kuwaelimisha kwamba Ngome SACCOS ina faida. Kwa mfano, inatoa mikopo ya elimu, inatoa pia mikopo ya biashara na inatoa mikopo ya maendeleo. Na vile vile pia kuwaelimisha wanachama kwamba wanapopata matatizo wasikimbilie sehemu mikopo umiza, wakimbilie Ngome SACCOS kwa sababu inatoa mikopo ya dharura.
Chama chetu kinatusaidia katika kutuendeleza katika mitaji mbalimbali. Pia elimu tunazozipata zinasaidia wanachama kuwa na mitaji. Elimu tunazozipata tunarudisha katika mitawi yetu au vikosi vyetu, wanachama tunaweza kuhamasisha wakaingia, tukapata wanachama wapya.